Nguvu za Mungu hamna namna ambavyo unaweza kuzisense kwa jinsi ya mwili, hakuna, sababu ni za rohoni, na Mungu ni wa rohoni, na Mungu anafanya kazi kwa imani. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Kwa imani ndio inayokupa kile cha kimungu. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema hivi, yeye amwendeaye Bwana, cha kwanza aamini kwamba yupo. Cha pili aamini kwamba huwapa thawabu wale wamwendeao. Kwa hiyo anawapa thawabu wale wamwendeao. Ukitoka nyumbani kwako unamwendea Mungu kanisani, unaona kwamba kuna kitu ambacho anakupa, lakini kwanza anataka uamini kwamba yupo. Kwa hiyo unapotoka nyumbani kwako unaamka asubuhi, cha kwanza unaamini Mungu yupo, ninakokwenda Mungu yupo. Yesu alikuwepo nyumbani, yuko ndani. Anasema hivi, akifundisha na nguvu zake zilikuwepo kuponya. Sawa? Anasema uweza wake ulikuwepo kuponya. Ila nyumba ilikuwa imejaa sana. Anasema uwezo wake ulikuwepo kuponya. Lakini angalia ilimponya nani? Waliotoka nyumbani wako determined. Wale vijana walimbeba rafiki yao wamepooza, hawezi, yuko hoi, amelala kwenye godoro, akabeba na godoro lake wakaenda. Walipokuta nyumba imejaa, hawezi kupita mlangoni, wakapanda juu, wakatoboa dari. Walipotoboa dari, Biblia inasema wakamshusha Yesu alipokuwa amesimama. Alipomwangalia akasema, umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako uende. Ila kabla hapo alisemaje? Anasema alipoiona imani yao akamwambia yule aliyekuwa amepooza, yule mgonjwa aliyekuwa maututi kwenye godoro, akamwambia umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako uende. Akasimama akachukua godoro lake akaenda. Kitu gani kilimfanya aseme? Biblia inasema alipoiona imani yako. Kwa hiyo maana imani inaonekana, imani inaonekana. Kwa Mungu akitaka kufanya kitu mahali haangalii sura ya mtu. Kwa hiyo alipokaa akatazama rohoni, hakuangalia matendo yao peke yake, akaangalia imani yao kupitia matendo yao. Kwani kwa sababu waliamini kwamba Mungu yupo mahali, Yesu yuko mahali, na yeye anaweza akawapa thawabu wale wanaomuendea. Kwa tukimwendea kwa ajili ya ndugu yetu huyu, atatupa kile ambacho kimetufanya tumwijie.